Vipi Chilumba, unawezaje kuja nyumbani kwangu?
Nawezaje kuja nyumbani kwako? Mamtu, lakini tuliongea kila kitu. Unaniulizaje swali kama hilo sasa?
Chilumba, tambua kabisa mimi hapa nipo kwenye ndoa na nimeolewa kabisa. Hivi unafikiri mume wangu akija akatukuta tumesimama hapa itakuwaje?
Yaani unaniambia mimi kuhusu mmeo? Sikia nikwambie. Mimi nikisha kubilivu nimekubilivu. Sijui unanielewa. Na ninaweza hapa kuja muda wowote ule, simuogopi mtu yoyote ule. Tuliongea mamtu.
Chilumba, sometimes unatakiwa uwe na mipaka.
Nisikilize Miasha. Ungetaka hivyo, ungekuja mwenyewe. Sio mpaka nikufuate. Afu sikia nikwambie. Unajua nimekumisi sana. Fuata maelekezo basi utokee. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Lakini tukiongea alafu hujatokea, mimi naweza kuja hapa. Alafu siku zingine naweza nikalala hapa hapa. Simuogopi mtu. Sasa ukitaka mambo yaende sawa, basi fuata maelekezo. Masaa mawili. Nikirudi tena hapa tunaondoka wote. Aiza uje mwenyewe au nikufuate, utachagua. Nimekumisi sana.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum, mke wangu nakusalimia.
Wa alaikum salam.
Leo yangu nimehangaika sana tena sana, lakini sijaambulia chochote. Nilipambana mno hata kwa jamaa zangu, kisha nipate hata kidogo, walau hata ya kupata hata tende mbili tatu, ili baadaye tuweze kufanya kama futari, lakini imekuwa ni ngumu. Hali imekuwa ni ngumu sana. Sasa nilikuwa naomba ile akiba ambayo nilikuwa nimekuachia, basi ndio ungefanya futari mke wangu.
Akiba? Akiba gani hiyo? Hicho kija 5,000 ambacho kilikuwa kipo ndani ndio ilichotegemea kwamba mimi nipike iftari eti nifuturu. Mimi 5,000 nimepeleka kwenye mchezo tayari.
Mke wangu.
Hicho kija 5,000 cha kununulisha mimi miogo, sijui na kijisukari na mkaa nipike iftari nile ni miogo na chai. Nimefunga kutwa nzima. Kweli?
Ni sawa, lakini unajua 5,000 ni pesa nyingi sana. Kama ungebalance vizuri tungefutari mke wangu. Sasa umepeleka kwenye mchezo tena jamani. Sasa unafikiri tunafanyaje baadaye sasa?
Ulivyotoa mguu wako hapa asubuhi, ukatoka huko, ulikuwa umeenda kutafuta. Sawa eh? Wewe ni mwanaume unatakiwa upambane. Au unataka mimi ndio nitoe mguu wangu hapa nini nikapambane? Wewe ukae ndani nikuletee hiyo iftari.
Ila hicho kidogo nilichokupatia wengine wanakitafuta. Nimekupatia ingetosha kabisa mke wangu, ila
Ungebaki ndani basi usingetoka. Ulienda kufanya nini huko? Naingia ndani. Nikitoa huu mguu wangu hapa nje, nisije nikakukuta hapa. Nisije nikakukuta. Naomba utoke, kapambane unavyoweza wewe. Uniletee mimi hapa iftari. Na usije ukaniletee mimi miogo yako eti hapa nje nichemshe, ninywe na maji, sinywe na chai. Sitaki na siwezi. Naomba utoke. Nisije nikatoka nikakukuta hapa.
Kaka, mimi nimekuita hapa kuna jambo moja tu. Hivi sasa hivi unajua hiki ni kipindi gani?
Hadija, umeniita hapa na kusikiliza. Ongea kitu ambacho kimekufanya uniite hapa. Sio unakuja hapa unaniuliza masuala ya vipindi. Mimi nakuelewa vipi sasa unaniuliza masuala ya vipindi?
Sawa. Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, hauendani kabisa na kipindi hiki. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu tizama mavazi unayovaa kakaangu. Mbona unashindwa kujistiri?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi na wewe nani mwenye imani? Kwa sababu wewe unafunga, alafu mimi ndo naenda kukaba, nikipata vichenji naleta nyumbani, mnanunua futari, mnafuturu. Mimi nafutulisha, wewe unafunga. Nani mwenye sawabu?
Ni sawa, lakini jaribu kubadilika. Halafu kuna jambo lingine tena. Kaka, unatoka na mke wa mtu wakati unajua ni dhambi moja kubwa sana. Yule ni mke wa mtu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbona wanawake wapo kibao kaka yangu? Kwa nini usitafute mwanamke mmoja kisha ukaoa?
Kwa Hadija, unajua nimekuvumilia sana muda mrefu. Yaani toka umefika hapo unapiga ngenga tu, yani sikuelewi, taarabu kibao. Sikiliza. Unaona sasa hivi unavuka mipaka, si ndio? Unaniweza sana.
Sio nakuweza, mimi nakuelekeza. Kwanza unakaba, unavuta bangi. Kwa nini usibadilike?
Wewe unanizoea, choma ndani. Choma ndani. Choma ndani. Nikusikilize, nikusikilize na kusikiliza nini? Yaani unajifanya unajua sana yani. Kwa mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Alafu kuhusu wake za watu mimi siwazi, mimi napita na yoyote yule, siogopi chochote kile. Si mtukufu wakati mimi na vichenji huku nakuja nafutulisha. Marasta tuna imani zetu. Sababu vibao tunajiokotea.
Wewe hebu changamka basi kuosha hivyo vyombo. Mbona uko slow sana? Kuwa kama mwanaume bana. Hey. Karibu.
Sema nini? Nimekuletea zawadi. Surprise!
Hapa zawadi hii ni kwa ajili ya futari ya leo. Yaani inamaanisha kwamba leo wakati wa kufuturu inatakiwa upige supu mzito sana, uwe na nguvu.
Asante sana kakaangu.
Steak hiyo ni kwa ajili yako hiyo.
Mume wangu, hebu iga mfano kwa wenzako basi. Angalia kaka watu kapambana, katoka huko alikotoka. Kaniletea mtoto watu leo nianze na kufuturu supu. Tena kuku wa kienyeji, sio broiler huyu. Hebu pambana basi mume wangu. Iga hata mfano kwa wenzako. Asante sana kakaangu.
Usijali. Ila naomba ukifuturu nipigie simu.
Sawa.
Alafu pia bila kusahau kitu kimoja, sawa? Huyo kuku sasa ukimchinja hakikisha hizo steki zote unakula wewe yani. Yaani inamaanisha mapaja, kidari, si unajua? Kile kinani usisahau kile. Usisahau kichapa kile.
Ah, sawa. Asante sana.
Kuhusu huyo hapa huyu, wewe hakikisha huyo kama amekosa kosa kichwa unampa hata miguu. Umempendelea sana unampa na utumbo. Poa basi.
Haya, karibu.
Poa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Unasikia? Afu uko slow sana kwenye kuosha hivyo vyombo. Naomba uchangamke hivyo vyombo viishe. Ukimaliza hapo, nataka unichinje kuku wangu huyo. Alafu umnyonyoe. Ila kwenye swala la kumpika, nitampika mimi mwenyewe. Maana unaweza ukanichukulia hata maini yangu. Maana nayapenda. Naomba uchangamke.
Poa bi mkubwa.
Wewe tumwanaamini kuanzia asubuhi, halafu unatupita tu hapo kama utuoni hivi. Hebu kaa hapa. Hivi wewe unajisikiaje kwanza unapotembea tembea mtaani humo kote watu wanakuangalia, alafu wewe kama wewe unajichukuliaje?
Bi mkubwa, kwani kipengele nini?
Kuna kuku wangu ameibiwa kwenye banda la kuku. Sasa kuku wangu mimi sijui nani kachukua kule kwenye banda.
Hivi bi mkubwa kweli mimi wakuniuliza maswala ya kuku kweli?
Nimuulize nani?
Kwa hiyo unafikiria kwamba mimi naweza nikaingia bandani kwako nikachukua kuku? Bi mkubwa, hizo level za kuiba kuku hizo mimi nishapitaga kitambo. Mimi siwezi kuingia bandani kwako nikamate kuku nikauze, nitapata shilingi ngapi mimi? Hamna kuku mimi wa kunipa hela humu. Mimi hizo level nishavuka kitambo kabisa.
Sasa sikia, wewe ni mtoto wangu mimi wa kukuzaa miezi 9. Unanielewa? Na ninakujua vizuri sana. Sasa ninapokuambia kwamba mimi nakuuliza kwamba kuku kule kwenye banda nani kachukua, alafu wewe unakuwa unanizungusha zungusha unaongea vitu ambavyo sivielewi. Nimuulize nani na kati hapo tuko wawili?
Usichokijua hapa mtaani kwako hapa bi mkubwa kuna wezi kibao hapa. Wezi ni wengi. Alafu ukiangalia huu msimu unaenda wa sikukuu. Kuwa makini na kuku wako. Wasije wakaisha bandani ukaniambia wote nimechukua mimi. Mimi siwezi kuchukua kuku. Alafu pale kuna kunguru pale. Kwenye huo mbuyu hapo nyuma kuna kunguru kibao hapo. Kwa hiyo unapoacha kuku wako anachukuliwa unakuja kuniambia mimi sipendi, unanishusha mimi mkubwa.
Lakini sikiliza Hans, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu atujalie heri. Lakini we mtoto wangu unakuwa kama unielewi mimi mama yako.
Na ujui kabisa kwamba huu ni mwezi wa toba. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia. Ila kama umechukua, Mwenyezi Mungu akuepushe naye.
Kama shida yako kuku, mimi nitaenda kuzingatia huko mtaani, nitanunua kuku nitakuletea. Hayo mambo yaishi. Alafu umefunga, naona kabisa unaenda kukufuru. Hizo kauli zako unazoziongeongeza mimi naona kabisa unanishushia CV. Sijui unaelewa, mimi level za kuibaiba kuku mimi nishavuka. Mimi sasa hivi level zangu mimi za kukamata iPhone huko mtaani. iPhone 17 huko mimi ndo nakamata huko. Mimi siwezi kukamata kuku wako. Nitanunua kuku nitakuletea. Ila sijapenda kabisa. Unakaa unakufuru kisa kuku mwenyewe kwa hela.
Ndio hivyo mama wangu. Hapa mtaani kote wewe unafahamika na kusifika kuwa ni mtu wa imani sana yani. Lakini mwanao hii sifa anakuharibia. Yaani anakuharibia kabisa. Mamangu unaheshimika sana hapa mtaani kwa imani. Anachokifanya mwanao juzi amekuja nyumbani na kuku eti kamletea mke wangu.
Kuku gani, wa kisasa au huyu wa kienyeji?
Mama, sio broiler. Kuku wa kienyeji wa rangi nyekundu.
Kienyeji.
Amenona tu kuku. Eti kaleta zawadi kwa mke wangu. Mama, kile kitendo kiliniuma sana na kilinifanya nijiulize maswali mengi kichwani mwangu. Nina imani kubwa sana na mashaka kwamba anatembea na mke wangu.
Hivi Hansi mwanangu, hivi niongee jambo gani utanielewa wewe mtoto?
Mama,
Sijui utafanya nini, sijui utakaa naye, utaongea naye, lakini ukweli hii tabia akiendelea nayo hivi hivi itakuja kumweka matatani. Mimi nakwenda.
Sawa baba, inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie heri. Karibu tena. Nimuuliza kuhusu kuku kakataa kata kata. Kumbe anachukua anapelekea hao watu wake. Sasa hebu angalia alikoenda kupeleka kuku, ashajulikana kwamba kapeleka huko huya walaki sijui nani, maskini ya Mungu jamani.
Nilikumisi sana mpenzi wangu.
nilikumisi pia. Mbona umechelewa? Kweli.
Nimekufuatilia siku nyingi sana. Unajua jinsi gani umeniumiza? Mke anauma, unajua hilo? Unajua nimekufuatilia siku nyingi sana.
Niachie bro. Mama, tuongee basi tuyamalize basi.
Hakuna.
Tuachie tuyamalize basi. Unanikunja wewe.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Mwanangu Mdashi, vipi ghafla hivi?
Vipi na mavazi haya mwanangu? Kulikoni? Haya mavazi haya mwanangu, uogopi? Kumbe unatoka umevaa nguo nzuri nyumbani. Ukienda kule unabadilisha, umekuja umenivalia nguo kama huu. Mwezi mtukufu Ramadhani, watu wako kwenye funga. Lakini mwanangu, ulichokifanya kunijia na mavazi haya, na mimi nimekuwa mwalimu mzuri wa watu. Nitawaambia wewe kwa nini watu? Jamii inanitazama mama kama mimi. Afu kuongea uongee. Karibu. Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Habari za utokako?
Mama, habari za ninapotoka si salama.
Si salama. Kivipi?
Huu mguu nimekuja hapa kwa sababu ya
huyu hapa.
Mm.
Ehe.
Mama, mimi nimekuwa ni wakufua, mimi nimekuwa ni wakuosha vyombo, nimekuwa ni wakufokewa. Yaani ndoa yangu mpaka nimechoka, sina raha na ndoa yangu mama.
Ndio unafua?
Ndio.
Unaosha vyombo. Yaani wewe unayoongea ni kweli mwanangu?
Mama, ni kweli. Na hapo unapoona kaja hivi. Hii ni kwa sababu nimemfumania.
Ah.
Nimemfumania na kijana tu mvuta bangi, mwizi wa kuku, haeleweki. Yaani nimemfumania na bado akanipiga. Yaani hapo kwa kichwa nahisi kinaniuma mama yangu. Yaani huyu mimi kanichosha, nimechoka. Na hapa nimekuja mama mwenzako. Nasema rasmi kuanzia leo huyu si mke wangu, namuacha kwa talaka tatu.
Umeona hayo mama? Yaani kweli kabisa unasubutu kufanya vitu kama hivi? Umeshamtesa na hisi vya kutosha. Kwa nini?
Nisamehe mume wangu. Mama, mimi naomba msamaha.
Jamani, hivi ni vituko.
Mama,
mwanangu umekosea sana. Hata mimi sijapenda. Huyu ni mtoto wa watu. Vile vile.
Nisamehe mume wangu.
Mwanangu, nisikilize. Nisikilize mimi mama yako. Naomba umsamee huyu mtoto. Nitapata aibu kubwa. Aibu sasa hivi tu kwa mavazi, muonekano wa watu. Kwanza nina aibu. Na we utakapomwacha huyu ni aibu kubwa. Baba, nisamee mimi na mtoto wangu. Hebu nihurumie tu. Hii ni aibu. Atapata aibu huyu mitaani huyu.
Mama, natambua wewe ni mtu wa dini. Na hata mtaani na jamii nakutambua wewe ni mtu wa imani sana. Lakini mama yangu, kwa hili hapana. Mimi na yeye basi. Mimi nitaendelea kukuheshimu wewe kama mama yangu. Sitaweza kuacha kukuheshimu wewe sababu ya huyu. Wacha nimuache ajirekebishe, afuate misingi ya dini, aelewe nini maana yake. Ila mimi na huyu mama basi.
Ulichokifanya unaharibu nje kwa mtu mbaya. Siku zote wanasema unamwacha mtu mzuri aliyenisaidia hata mimi maishani mwangu. Huyu kijana kuwahi kunitenda mabaya, wala hujawahi nifiolea huyu kijana. Nilijivuna nikajua nimepata mkwe. Sasa nini umekifanya? Amekataa kuishi na wewe. Mimi nafanyaje mwanangu?
Na ninaondoka.
Haya mwanangu, umeona hayo? Mimi nilikwambia. Umekuja wangu wangu hapa. Watu wanalinda ndoa zao. Kwamba mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kabisa mwanangu. Unavunja ndoa. Yule aliyekuwa anakudanganya na kuletea vikuku vya wizi atakufuata. Unamwacha mtu anayefanya kazi. Basi umekubali kuvunja ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Mimi sitaweza.
Mama. Mama.
Mimi naondoka.
Mama.
Sina la kufanya. Aliyekupenda amekataa. Mimi naondoka zangu. Mnapenda sana kuchezea ndoa. Wenzio wakipata ndoa wanazilea. Haya.
Mwanangu, haya ndio matokeo sasa. Maana nilikuwa nikikwambia usiibe kuku wa watu, usitembee na wake za watu, lakini mwanangu ulikuwa ni mbishi mbishi, hutaki kusikia kabisa. Sasa hebu angalia, tumeshaenda hospitalini hakuna tatizo, tumeenda kwenye njia nyingine hakuna tatizo. Tunafanyaje sasa?
Kaka, wahenga wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Tizama walimwengu jinsi walivyokufanya. Na siku zote kaka, nilikuwa nikikuonya kuhusu mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu kaka, lakini hukutaka kunisikiliza mdogo wako. Ona sasa, leo utaanza kumtafuta mchawi ni nani?
Mama, naomba unisamehe sana, lakini najua mbaya wangu ni mmoja tu.
Nani?
Ni yule jamaa ambaye nilikuwa natembea na mke wake. Najua ndo kanifanyia hivi, ila naomba unisamehe sana mama. Naumia sana.
Ndio hivyo sasa, tunafanyaje? Inabidi tumwachie Subhana.
Tumbo, tumbo, tumbo mama.
Nini sasa mwanangu?
Mama, kuna kitu kinatembea.
Pole pole.
Ai, ai.
Tulia, tulia mwanangu, tulia. Tulia mwanangu. Tulia wewe, tulia, tulia. Pole.
Tumbo.
Pole, tumwachie Subhana.